Nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Oh, oh, lulu, oh, oh, lulu, oh.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa wa Stewards TV. Na kukaribisha jioni ya leo katika kipindi hiki cha Mwanga wa Ulimwengu. Majina yangu ni Pastor Collins Simiyu na hudumu na kanisa la Everlasting Christian Church. Tunapatikana mtaa wa Huruma mjini Eldoret, maeneo yanayojulikana kama Sungura pale Huruma. Nataka nikukaribishe kwa ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 3:30 hadi majira ya saa 7 mchana. Mahali pale tunakuwa na ibada na pia tunakuwa na nafasi ya kuombea watu na naamini ya kwamba maisha yako hayatabaki ya kawaida. Tutembelee pale kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi na nusu hadi saa 7, na kuna wakati wa neno na pia kuna wakati wa maombi. Tutakuombea na maisha yako hayatabaki ya kawaida. Siku ya leo nataka tushiriki neno na ninaamini ya kwamba maisha yako pia hayatabaki ya kawaida. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, maana hii ndio siku njema ambayo umeifanya kwetu. Na hivyo Bwana, tunaposhiriki neno hili katika kipindi hiki, naomba ya kwamba liwe la baraka na la manufaa kwa mtazamaji wangu. Bwana, tumia neno hili kuhamisha na kuyaimarisha maisha ya kila mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki. Umbariki na umtende mema mtazamaji wangu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen, amen. Mtazamaji wangu karibu, na ninaamini ya kwamba jioni ya leo maisha yako hayatabaki ya kawaida. Twende moja kwa moja katika neno la Mungu katika Mathayo mlango wa 5 mstari wake wa 13. Nataka kuzungumzia dhamana ya chumvi, dhamana ya chumvi pamoja na nuru. Maandiko yanasema ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Maandiko yanatuzungumzia wakati huu ambao Yesu alikuwa pale mlimani na akawa anafundisha wanafunzi wake. Na wakati anafundisha wanafunzi wake, ikafika wakati akawafunulia ama akawapatia kweli ya moyo wake. Akawaambia kwamba ninyi mmekuwa chumvi ya dunia. Na kazi ya chumvi ni nini mpendwa? Number 1, kazi ya chumvi ni kutia ladha kwa chakula. Number 2, kazi ya chumvi inazuia damu mahali pale kuna kinonda. Number 3, kazi ya chumvi inaleta kupona. Number 4, kazi ya chumvi inaleta utakaso. Kwa hivyo tunapoangalia, Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba ninyi mumekuwa chumvi ya dunia. Ina maana ya kwamba jukumu na kazi ya wanafunzi wake ilikuwa ni kuendeleza neno lake kwa mataifa, kusudi hawa watu wanaposikia ama mataifa yanaposikia yapate kuokolewa na kukuja kwake. Na akawaambia ninyi mmekuwa chumvi ya dunia. Mtazamaji, wewe ni chumvi ya dunia. Wewe unafaa kuwa mtu ambaye unaleta ladha kwa maisha ya watu. Wewe ambaye umeokoka, Mungu hakukuacha tu kiajali. Mungu hajakupatia tu nafasi ya kuishi kiajali. Mungu hajakupeana tu kwa hii dunia bure bila sababu. Mungu amekuumba kusudi uweze kuleta ama kutia ladha kwa maisha ya wale ambao wanakuzunguka. Mungu amekuita kusudi uweze kutia ladha kwa wale wengine ambao hawamjui, kusudi wakaweze kumjua. Jioni ya leo neno linasema ya kwamba umekuwa wewe ni chumvi ya dunia. Anasema hivi ya kwamba chumvi ikikosa ladha inaweza kutiwa nini? Mtazamaji, chumvi Inapokosa ladha, haina kitu ambacho inaweza kuongezewa kusudi iwe na ladha nzuri ama iweze kupata nguvu za kuweka ladha katika chakula. Na tunaona ya kwamba leo hii Wakristo wengi tumekosa ladha, ndio maana kanisa limedharauliwa. Leo hii Wakristo tumekosa ladha ndani mwetu, ndio maana hata wachawi bado wanaendelea kuleta vituko vyao kwa nyumba ya Mungu. Leo hii Wakristo tumekosa ladha, Ukristo wetu, Ukristo ulio ndani mwetu umekosa ladha. Ndio maana watu hata ukiwaambia nimeokoka, anakuambia hata wewe ni kama wale wengine tu, kwa sababu ya kukosa ladha. Niko hapa nikwambia kwamba kazi ya chumvi ni kuleta uponyaji. Kwa hivyo wewe kama Mkristo unafaa kuwa mtu ambaye unaleta uponyaji mahali pale ulipo. Watu wengi tunakosa kuleta uponyaji kwa sababu Ukristo wetu hauna ladha. Mtumishi wa Mungu, umekuwa unadharauliwa, umekuwa unachekwa, umekuwa unaonwa kama si mtu wa maana, si mtu wa dhamana. Kwa sababu gani? Ukristo wako ukikosa ladha, basi hauna dhamana yoyote. Leo hii makanisa mingi imewachwa, imebaki wazi. Kwa sababu gani? Ukristo umekosa ladha. Chumvi ya Ukristo ikikosa ladha, watu wanaikanyaga. Sikiza, neno linasema ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mtazamaji, wakati wewe umeokoka unafanyika chumvi ya ulimwengu. Na unapofanyika chumvi ya ulimwengu, kazi ya chumvi ya ulimwengu, kazi ya chumvi ni kuleta amani. Kazi ya chumvi ni kuleta uponyaji. Wewe ambaye umeokoka, Mungu amekuokoa kusudi ulete ladha ya uponyaji kwa maisha ya watu. Lakini inapatikana ya kwamba umeokoka na bado wewe ndio unatumika kuleta vitina. Wewe ndio unatumika kuleta masengenyo. Wewe ndio unatumika kuleta uchochezi. Wewe ndio unatumika kuharibia watu wengine sifa. Maandiko yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mtazamaji wangu, maandiko haya yanazungumzia mambo mawili. Tumeona ya kwamba kazi ya chumvi ni kuleta amani ama kuleta uponyaji. Kazi ya chumvi ni kuleta utakaso. Wewe kama Mkristo, jukumu lako ni la kuleta amani. Jukumu lako ni la kuleta utakaso. Ukiingia mahali ambapo hakuna amani, wewe unafaa kuwa wa kuleta amani. Na shangaa leo hii watu ambao wameokoka ndio wanachochea sana hata vita. Na shangaa leo hii unakutana na watu ambao wameokoka, hao ndio wanapanga njama hata ya kumuua mchungaji wao. Na shangaa kupata watu ambao wameokoka ndio wako kwa komiti ya kupanga vile watakata kanisa katikati. Hii ni kuonyesha ya kwamba wokovu umekosa ladha, Ukristo umekosa ladha, Ukristo umekosa dhamana yake. Na Ukristo ukikosa dhamana yake, basi tunakuwa na watu ambao wanaonekana ya kwamba wameokoka, lakini ladha yao hakuna. Na ladha inapokuwa hakuna, basi inakuwa haina faida. Chumvi inakosa faida mahali pale ambapo ladha yake imeisha. Haleluya, mtazamaji wangu, ninazungumza na wewe jioni ya leo ambaye haujui umeokoka kwa nini. Ninazungumza na wewe jioni ya leo ambaye unasema tangu niokoke sijui niliokoka kufanya nini. Ninazungumza na wewe mtazamaji ambaye unasema tangu nilipookoka sijawahi jua faida wala dhamana ya kuokoka. Niko hapa nikwambia kwamba faida na dhamana ya kuokoka kwako ni kwamba Ukristo wako una jukumu la kutia ladha kwa maisha ya watu wengine. Una jukumu la kutia ladha kusudi watu wale ambao hawajamjua Kristo waweze kumjua Mungu. Leo hii tumeishi karne ambayo watu wajapokuwa wanasema wameokoka, vituko wanazofanya zimechangia kabisa hakika Ukristo kukosa ladha.
Maandiko yanasema ya kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu ama chumvi ya dunia. Dunia inahitaji kuona matokeo ya Ukristo wako, mtazamaji. Dunia hii ambayo tunaishi ndani inatarajia kuona ladha ya wokovu wako. Dunia hii ambayo tunaishi ndani inatarajia kuona ladha ya Ukristo wako. Na wewe ambaye umeokoka ndio mwenye dunia hii inatazamia kusudi ladha ya wokovu wako iweze kuwachochea mataifa wamkaribie Kristo. Unao wajibu kama Mkristo wa kuhakikisha ya kwamba wokovu wako na Ukristo wako haupotezi ladha. Maana wokovu na Ukristo wako ukipoteza ladha itakuwa haina faida yoyote. Leo hii tumeishi katika majira ambayo watu wamechukulia Ukristo kama jambo la kawaida. Wengine wanasema Ukristo wa siku hizi ni kama vazi, yaani anavaa asubuhi na jioni analivua, anavaa jioni akienda mkesha, asubuhi analivua akienda kazini. Nataka nikwambia kwamba hiyo ni ishara ya mtu ambaye ni ishara ya chumvi ambayo haina ladha. Ni ishara ya chumvi ambayo imepoteza ladha yake, na chumvi ikipoteza ladha haina budi kutupwa na kukanyagwa kanyagwa na watu. Mtazamaji wangu, niseme na wewe jioni ya leo, wewe ambaye unanitazama na haujui ufanye nini, unajutia mbona umeokoka, unaishi katika mazingira ya kujutia mbona ukajiita umeokoka. Ni kwa sababu watu ambao wamekuzunguka hakuna mtu ambaye Ukristo wako umeweza kumtia ladha akaona faida ya kuokoka ni nini. Leo niko hapa nikwambie, imefika wakati ukatengeneze mambo yako, ukarekebishe mambo yale ambayo yanataka kukufa ndani ya maisha yako, kusudi Ukristo wako ukazidi kuwa na ladha kwa maisha ya watu. Haleluya. Jioni ya leo mtazamaji wangu, niseme na wewe ambaye haujui ufanye namna gani. Niseme na wewe mzee ambaye umeokoka, niseme na wewe mtumishi wa Mungu ambaye umeokoka, niseme na wewe binti ambaye umeokoka, ya kwamba wokovu wako dunia ya leo inautazamia kusudi iweze kuokolewa. Mtazamaji mpendwa, hawa watu ambao wamekuzunguka wanakutazamia Ukristo wako kusudi uweze kuwatia ladha ya kuweza kuokoka. Tunapata kwamba dhamana ya chumvi ni kubwa sana. Kuna mtu asipopata chakula ama chakula chake kikikosa ladha ya chumvi, huyu mtu hawezi kula. Hata nyama nzuri kabisa isipotiwa ndani chumvi haiwezi kuwa na ladha nzuri. Mpendwa, jambo la tano, dhamana ya chumvi inatumika kuhifadhi. Dhamana ya chumvi inatumika kuhifadhi. Na wewe kama Mkristo unafaa kuwa mtu ambaye unaweza hifadhi wenzako. Unaweza kuwa mtu ambaye umeokoka na hauna moyo wa kuhifadhi watu, hauna moyo ambao unaweza hifadhi watu wengine. Hiyo ni ishara ya chumvi ambayo imepoteza ladha. Maana chumvi ni lazima iweze kuhifadhi. Zamani za mababa zetu walipotaka kuhifadhi chakula kizuri walitumia chumvi. Na wewe leo kama Mkristo ambaye umeokoka, Ukristo wako lazima utumike kuhifadhi. Kuhifadhi ina maana ya kwamba kuweka siri, kuweka mambo ikuwe sawa, kufanya mambo ambayo yalikuwa yameharibika yasiharibike. Chumvi inafanya kitu ambacho kingeoza kisioze. Hiyo ni kuhifadhi. Na wewe ambaye umeokoka unafaa kuwa mtu ambaye unaweza kuhifadhi watu, unaweza kukaribisha watu, unaweza saidia watu ambao walikuwa wanapotea wasipotee, kwa sababu wewe ndio chumvi ya ulimwengu. Mataifa yanakuangalia wewe, mataifa yanakutazamia wewe. Hata hao wachawi wenye unawaona wanakutazamia wewe. Watakapoona kabisa Ukristo wako umekuwa na maana, umekuwa na dhamana, ndipo watakapoacha njia zao mbaya na kuukujia mwanga wako. Niseme na wewe mtazamaji wangu jioni ya leo, Wewe ambaye unasema nimeokoka na tangu nilipookoka sijawahi ona mtu akinifuata hata kanisani, niseme na wewe mtazamaji jioni ya leo ambaye unasema tangu niokoke sijawahi ona faida, niko hapa nikwambie faida ya wokovu wako ni kwamba wewe unastahili kuwa wa ladha. Faida ya wokovu wako ni kutia ladha kwa maisha ya watu, ni kuhifadhi maisha ya watu wale ambao wanapotea, ni kuwaendea na kuambia Yesu anawapenda na ana mipango mizuri maishani mwao. Hauwezi kuwa na ladha wakati tu uko pale. Wokovu wako mtazamaji wangu hauna ladha wakati uko tu na wewe peke yako. Wokovu wako unakuwa na ladha wakati unawaendea wale ambao wanapotea na kuwaambia habari njema ya ufalme wa mbingu na kuwaleta kwa Kristo. Hapo ndio wokovu wako utaanza kukuwa na ladha. Jioni ya leo siniseme na wewe mtazamaji. Jioni ya leo siniseme na wewe mtumishi wa Mungu. Jioni ya leo siniseme na wewe mama kanisa. Jioni ya leo siniseme na wewe youth leader. Jioni ya leo siniseme na wewe kiongozi wa vijana, kiongozi wa sifa na ibada pale kanisani. Siniseme na wewe nikwambia kwamba dhamana ya wokovu wako haiwezi onekana usipotoka na kuenda kuwatangazia wale wengine. Ladha ya wokovu wako haiwezi sikika, haiwezi onekana, haiwezi dhibitika ukiwa umeificha kwako peke yako. Ukikatalia dhamana ya wokovu wako haiwezi onekana. Ukikatalia wokovu wako ile dhamana yake haiwezi, ile ladha yake haiwezi onekana. Ni wakati wako mtu wa Mungu wa kuamuka na kuweza kupeana ladha ya wokovu wako kwa watu. Ni wakati wako mtazamaji wa kupeana hifadhi kwa wale ambao wanapotea kwa kuambia neno la ufalme wa mbingu. Ni wakati wako mtazamaji wa kuwaendea wale ambao wanapotea na kuambia Bwana Yesu anawapenda na ana mipango mizuri juu ya maisha yao, kusudi ladha ya wokovu wako iweze kuwachochea kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kwa nini umeokoka na bado kwa jamii yenu kuna walevi? Ni kwa nini umeokoka na bado majirani wako ni washerati? Ni kwa nini umeokoka mama na bado mume wako ni msherati? Ni kwa nini umeokoka ndugu na bado mke wako ni kahaba? Ni kwa sababu wokovu wako haujautumia ipasavyo kuleta ladha kwa maisha yake. Mwingine tangu aokoke anasema mimi silali na mtu ambaye hajaokoka. Kwa hivyo ametengeneza bedroom yake na bedroom ya mke wake. Hiyo sio wokovu, hiyo ni ishara ya mtu ambaye, hiyo ni ishara ya chumvi ambaye imekosa ladha, hiyo ni ishara ya chumvi ambaye imepoteza ladha yake, na hivyo haifai kitu. Napata dada mzuri ameokoka, anasema mimi siwezi lala na mume wangu ambaye hajaokoka. Anasema hata mimi siwezi muandalia mume wangu chakula kwa sababu hajaokoka. Hii ni ishara ya chumvi ambayo imepoteza ladha yake. Chumvi ambayo imepoteza ladha yake haina faida. Mtazamaji, unaweza kuwa umeokoka lakini wokovu wako umepoteza ladha. Ndio sababu watu ambao wanakuzunguka kila wakati wanashangaa, kama wokovu ni aina hii basi hakuna haja ya kuokoka. Mpendwa, jioni ya leo niko hapa nikwambie, imefika wakati utoke kwa hiyo tabia. Imefika wakati uache hiyo tabia mbaya. Imefika wakati utoke kwa hiyo mienendo michafu, maana ladha ya wokovu wako ni ya kuleta watu kwa Kristo. Dhamana ya wokovu wako ni ya kuleta watu kwa Yesu, sio ya kuwatoa kwa Yesu. Leo hii wamama wameokoka lakini vitina wawachi. Leo hii wazee tumeokoka lakini nyumba ndogo hatuachi. Ni kwa sababu ladha na dhamana ya wokovu wetu imetoweka. Ukristo wetu imekuwa kama vazi, tunabadilisha usiku na mchana. Tumekosa msimamo. Tumekosa msimamo kwa wokovu wetu, tumekosa msimamo kwa Ukristo wetu. Ndio sababu wengine tunakufa vifo vya aibu. Ndio sababu wengine mali tuko nayo tumepata kwa njia ya haramu. Tumeua watu ndio tukapata urithi. Wengine tumeuza viungo vya miili yetu ndio tukapata mali tulionayo. Wengine tumeuza viungo vya miili yetu ndio maana tunaendesha magari makubwa. Hii ni ishara ya chumvi ambayo imepoteza ladha yake. Chumvi ikipoteza ladha, mpendwa, haina faida yoyote.
Mtazamaji wangu, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Yaani chumvi ikipoteza ladha yake inakuwa haiwezi kolea tena. Kuna watu ambao tuliwajua miaka ya zamani walikuwa wameokoka, lakini walipopoteza ladha ya wokovu wao, leo hii ni walevi chakari. Mtazamaji wangu, niseme na wewe jioni ya leo ya kwamba imefika wakati wako wewe kufanya uamuzi wa kumwendea Yesu na kufufia ladha ya chumvi yako ya wokovu, kusudi wale wanakuzunguka waweze kuonja na kusikia utamu wa kukua ndani ya Yesu. Huu sio wakati wa wewe kujifungia na wokovu wako. Huu sio wakati wa wewe kujifungia na Ukristo wako. Huu ni wakati wako wewe kufungua ladha ya Ukristo wako kusudi watu waonje na waone ladha ikiwa ni tamu waweze kumkujia Kristo. Neno linasema hivi ya kwamba muji ambao unaangaziwa hauwezi sitirika. Mji ambao taa zake zimeangaza hauwezi sitirika. Anasema ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mtazamaji wangu, umeokoka, watu wanajua umeokoka, wewe ni nuru, unafaa kuangazia watu, unafaa kuwa sababu ya watu kufurahia wokovu, unafaa kuwa sababu ya watu kufurahia kwamba Kristo amewaokoa. Lakini unapata leo watu wameokoka na mwangaza wao hauwezi kuangazia hata jirani yake. Ndio sababu jirani namba 1 anaenda kanisa hili, jirani namba 2 anaenda kanisa lile lingine. Ndio sababu, yani kwa sababu mwanga wa wokovu wetu ama nuru ya wokovu wetu haturuhusu iangazie wengine. Ndio maana bado kuna makahaba, ndio maana bado kuna washerati, ndio maana bado kuna wachawi, ndio maana bado kuna ushirikina ikiendelea makanisani, ndio maana bado kuna sumu zikiendelea kanisani kuua wachungaji, kwa sababu nuru ya wokovu wetu haiwezi kuangaza vizuri. Mtazamaji, ni nini hiyo imezuia nuru yako kuangaza? Ni nini hiyo imezuia ladha ya chumvi yako kuonekana? Ni nini hiyo mtazamaji imezuia ladha ya Ukristo wako kuonekana? Ni nini hiyo mtazamaji imezuia ladha ya Ukristo wako kuonekana kufikia watu wengine? Ni nini hiyo? Huenda ni vitina, leo nimekuja nikuambia wachana nayo. Huenda ni masengenyo, leo nimekuja nikuambia wachana nayo. Huenda ni tabia za kidunia, leo nimekuja nikuambia wachana nayo. Huenda ni usherati, leo nimekuja nikuambia wachana nayo. Huenda ni ukahaba, dada yangu, leo nimekuja nikuambia wachana nayo, kwa sababu kuokoka kwako, Ukristo wako una dhamana kubwa kwa dunia tunayoishi siku ya leo. Una dhamana kubwa kwa ulimwengu ambao tunaishi siku ya leo. Mtazamaji wangu, huenda kuna vitu ambavyo vimezuia ama vimekuwa kizuizi cha ladha ya Ukristo wako kufikia watu. Unajua mtazamaji, nataka nikusaidie kuelewa ya kwamba chumvi hauwezi kujua ladha ya chumvi hadi umeionja. Na wakati chumvi ingali kwenye karatasi yake ama paketi lake, hauwezi jua ina utamu wa aina gani, ina ladha ya aina gani, hadi wakati utararua lile paketi na kuionja. Kwa hivyo mtazamaji, sijui ni wapi hapo ladha ya Ukristo wako imefungiwa. Sijui ni paketi gani ambalo bado limefungilia ama limeshikilia ladha ya wokovu wako. Sijui ni paketi limeandikwa nini ambalo limezuilia ladha ya Ukristo wako. Leo niko hapa nikuambie ya kwamba imefika wakati wa wewe kuweza kutia ladha. Ni wakati wako umefika wa wewe sasa ladha ya Ukristo wako kufikia wale wengine, hata unao waonje, wasikie utamu wa ile ladha ya Ukristo wako. Sijui ni nini hiyo imekuzuia.
Huenda uliambiwa maneno pale kanisani na ikakutia wasiwasi, ndio maana ladha ya Ukristo wako imepotea. Huenda kuna watu wamekuwa wakikusengenya, wakikuendea kichini chini, ndio maana ladha ya Ukristo wako imedidimia. Leo niko hapa nikutie moyo, nikuambie kwamba usikate tamaa, inuka tena. Bwana anataka uendelee kuangaza, Bwana anataka uendelee kutia ladha kwa maisha. Bwana anataka uendelee kuwa na ladha nzuri kwa maisha ya wengine kusudi nao waokoke. Bwana anataka uwe na ladha kwa hata kwa wale maadui wako kusudi nao waokoke. Huwezi kushinda maadui wako wakati ambapo umenyamaza. Huwezi kushinda maadui wako wakati ladha ya Ukristo wako umejifungia nayo. Hapana, lazima ufungue hiyo chumvi yako na watu waonje ndio waweze kutulia. Jioni ya leo, wewe ambaye hujaokoka, nataka nikukaribishe kwa kipindi hiki, nikuombee wokovu na kisha baadaye uchukue hatua ya kwenda kanisani. Sema, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi nimekuja mbele zako, nisamehe makosa yangu, futa majina yangu yote kwenye kitabu cha mauti na hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo mimi ni wako, nimekuchagua uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia siku ya leo nimeokoka, kwa jina la Yesu, amen. Baada ya hilo, mtazamaji wangu, hatua ya pili, enda kanisani na ukamwabudu Mungu. Namba 2, nataka nikuombee pia wewe mtazamaji ambaye umechukua hatua ya kusikiza kipindi hiki. Natumai ya kwamba maisha yako hayatabaki ya kawaida na hayatakuwa ya bure. Baba, katika jina la Yesu, namkabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako. Naomba umbariki na umtende mema. Huyo ambaye alikuwa anang'ang'ana hajui aliokoka kwa nini, Bwana msaidie. Ninaomba na huyo ambaye anapambana hajui afanye nini, ninamwombea yule ambaye Bwana anahangaika maishani. Bwana simama na yeye, mtetee na umtende mema, mbariki Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana Baba umetenda. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Lastly, mtazamaji wangu, nikukaribishe pia kwa kipindi, nafasi ya kusimama na kipindi hiki. Unaweza tuma sadaka yako ya hiari ya kusimama na kipindi hiki kwa nambari ya simu ambayo inapita pale kwa TV yako, 0714830245, 0714 830 245, 0714830245, na itakuwa ni ya baraka. Tuma pale sadaka yako ya hiari kusudi kipindi hiki kiendelee kwenda hewani na kufikia wengi. Na pia unaweza tuma pale ujumbe wako, labda kwa ushauri na hata kwa maombi, unaweza piga hiyo nambari na kisha tutawasiliana na itakuwa ni ya baraka. Kila siku ya wiki, tuna maombi ya asubuhi saa 12:30 hadi saa 2 asubuhi, na pia kila Jumapili kuanzia saa 3:30 hadi saa 7 tuko na ibada ya maombi kwa wale wenye mahitaji, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Karibu na siku hadi juma lijalo. Amen.
Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie